Serikali imezitaka halmashauri za wilaya hapa nchini kuweka utaratibu maalum utakaosaidia kutambua maeneo yatakayofanyiwa miradi ya maendeleo ili yatumike katika shughuli za maendeleo.
Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo Makazi Angelina Mabula ametoa agizo hilo alipotembelea eneo la mradi wa maji wilayani Busega pembezoni kabisa mwa Ziwa Victoria. Grayson Kakuru na taarifa kamili kutoka Busega.
Siku ya pili ya ziara ya naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo makazi Angelina Mabula mkoani Simiyu inamfikisha katika eneo la Lamadi wilayani Busega litakalojengwa mradi mkubwa wa maji safi kutoka Ziwa Victoria. Naibu Waziri Mabula amebainisha kuwa serikali imeamua kuchukua eneo hilo ili litumike kwa ajili ya mradi huo kwa manufaa ya wananchi.
Ambaye alinyang'anywa maeneo hayo kutokana na udanganyifu kwanza wa uraia, alafu pia hata upatikanaji wake wa hati haukuwa umezingatia sheria na taratibu za nchi. Kwa hiyo lilirudishwa serikalini, na ndio maana sasa hivi unaona limepangiwa matumizi bora zaidi kuliko ilivyokuwa imepangiwa awali.
Eneo hilo ambalo pia litakuwa na chanzo cha maji katika eneo hilo utasaidia wananchi kunufaika na huduma ya maji safi na salama.
Kutakuwa kuna mtambo mkubwa wa kunyonya maji kutoka ziwani kuleta hapa, lakini pia kutakuwa na eneo ambapo maji yatakuwa yanatibiwa, na kisha tibiwa, kutakuwa kuna eneo ambapo maji yatakuwa yanatunzwa kwa ajili ya dharura, lakini pia kutakuwa kuna eneo lingine ambapo maji yatatumika kwa ajili ya wakazi ambao watakuwa maeneo ya hapa jirani na chanzo hiki.
Kwa upande wake, naibu waziri Mabula amesema ni jukumu la halmashauri hapa nchini kulinda maeneo yote ya serikali ili kukabiliana na uvamizi.
Ni vizuri sasa wakatambua maeneo haya na kuyalinda na kuyasimamia vizuri na kuhakikisha kwamba hayavamiwi tena. Maana kama serikali imeweza kunyang'anya kwa mmiliki aliyokuwa amelimiliki kinyume na utaratibu na hasa kwa udanganyifu, sasa ni vyema wao wayatambue maeneo kama hayo, na ndio maana wizara siku zote inasema ni jukumu la halmashauri kuyatambua na kuleta taarifa zake wizarani ili wizara iweze kuchukua hatua. Kwa halmashauri zote ambazo hazijapima vizuri maeneo yao, hazijaangalia mipaka ya maeneo yao, ni rai yangu sasa wahakikishe kwamba wanafanya survey katika maeneo yote ambayo yako kwenye maeneo yao ili kuyapangia matumizi katika maeneo yao.
Kutoka hapa wilayani Busega, mimi ni Grayson Kakuru wa TV.